Kama umegundulika na ugonjwa usioambukiza, kwa mfano sukari, sala inalofuata ni kwenda hospitali haraka. Unapokwenda hospitali, unakwenda kwa ajili ya kuangalia aina gani ya viungo ambavyo vimeathirika baada ya kupata magonjwa yasiyoambukiza. Kwa mfano, mgonjwa anapogundulika na sukari mara nyingi au ana shinikizo la moyo hypertension, mara nyingi huwa hatuendi kutibu pressure. Tunachoangalia, tunaangalia aina gani ya athari ambayo amepata ndani baada akiwa amepata pressure. Mfano, unapokuwa na shinikizo la damu, kwa mfano hypertension, kiungo cha kwanza kabisa kuathirika ni ubongo. Kiungo cha pili kuathirika ni macho. Kiungo cha tatu kuathirika ni mapafu. Kiungo cha nne kuathirika ni moyo wenyewe. Kiungo cha tano kinachofuata ni figo. Kiungo cha sita ni viungo vya uzazi, na kiungo cha saba ni nerves au misuli ambayo inafanya mawasiliano ya mwili.